Mliamua tayari Chuka. Boss, hii sasa vibango hii tuweke chini kwanza tuongee na wananchi please. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Including myself. Sisi wote ni wazazi. Hawa vijana si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Hawa vijana tusipowapangia mambo ya ajira, si tutapoteza hawa watoto wetu? Si watapotea kwa ulevi? Si watapotea kwa mambo ya madawa? Si watapotea kwa mambo ya uhalifu? Mimi nawaambia, as a parent, next year there is no greater priority than to create opportunity for these young people to work. Kwa mapenzi ya Mungu tutaweka bilioni 50 katika hazina ya micro, small and medium enterprise ili kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wafanye biashara. Tunaelewana watu wa Chuka? Wacha nirudie, mimi nataka nirudie ndio tuelewane. Mimi ninasema hivi, ili kuokoa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanakopa pesa kwa Shylock na Fuliza kwa sababu hawana security, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wainue biashara yao. Nitawaachia huyu Bato shilingi milioni 2 ya kusukuma hawa wafanyabiashara. Sawa sawa. Sawa sawa. Bas. Haya. Sawa sawa, sawa sawa. Ngoja. Kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea. Sawa sawa. Kila mtu ataongea. Mimi nataka niwahakikishie. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Chuka Igambang'ombe. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Tharaka Nithi County. Kila mtu, hawa wangwana watashindana, lakini wenye kuamua ni nyinyi. Hawa wanaume wote waungane, washindane ndani ya chama ya UDA, na mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wao anapata haki yake. Hakuna mtu atanyang'anywa haki yake. Si hawa watu washindane kwa chama ya UDA? Si nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wale wanasema wote washindane kwa UDA, UDA, UDA. Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ndindi Nyoro kutoka kule Kiharu na Mheshimiwa Deputy Rais. Hapa tumefika Chuka. Ile Tharaka Nithi iliingiza President Kibaki ndio hii hapa. Na wakikubali wewe uko ndani ya State House. Sisi wote ni hustler. Chama ni UDA. Ya mwisho kabisa, sisi kama mahustler na wana UDA, sisi ni watu peaceful. Tunafanya siasa yetu na nidhamu bila kurusha mawe kama wale wengine. Tushindane kwa sera kwa sababu tuko na sera. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA. Wacha tuseme kwa nguvu mpaka wasikie hustler ako State House. UDA! UDA! Mwaka ujao kutoka MCA kuja MP, Senator, Women Rep, tunachaguana chama gani? Semeni kwa nguvu, chama gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Watu wa Mlima Kenya wameamua ya kwamba Raila Odinga ataenda nyumbani next year. Wameamua next president ni William Samoei. William Samoei. Asanteni sana.